Inaonekana pia Fadlu anawezekana kaondoka. Hasa Ali Mzee Saidi inakuwaje? Hivi ni sahihi Mzee Fadlu kutuacha muda huu tena?
Na ubingwa ndio tusahau kama Fadlu ataondoka. Usitegemee tena kama ubingwa tutachukua. Ubingwa utachukua vipi na wewe wakati Fadlu kaondoka? Na ndio Fadlu aliyosajili wachezaji. Hata hao wachezaji wenyewe Fadlu aliowaleta, kuna wengine ambao hawajamletea. Kwa mfano huyo John mwenyewe alimtaka John, alimtaka Faisali, alimtaka Ekua,
Alitaka Ikoa, alitaka na yule mwingine
yule Kante. Sasa Conte yuko Yanga, Akua yuko Yanga,
X Factor wote amewapa.
Wote amewakosa. Unategemea nini? Na akipata Luza mnasema anaondoka yule. Mimi nakwambia kweli anaondoka yule.
Timu wanayomhitaji nasikia wanataka kuingiza mara mbili ya malipo wanayopata Simba.
Sasa mimi nilikuwa nawaomba kama watakubali viongozi wa Simba, mimi naomba ombi, mimi nikutane na Fadlu, nikutane na Mo, yani tuwe watatu tukubaliane. Mimi nikikutana na yule bwana Fadlu anabaki.
Kivipi yani?
Mimi namwambia Fadlu anabaki, nakwambia watu wataniona kama nimechanganyikiwa. Mzee yule alikuwa kalala chini pale kachanganyikiwa.
Inuka basi uombe, hata uombe tutumie njia ya kumuomba, uvute hata goti Mzee Saidi.
Mimi nakwambia mimi nikifika kwa Fadlu, tambia Fadlu mimi niko hohe hae nimechoka, awepo na mkalimani.
Upige hata magoti Mzee Saidi uweze kumuomba Fadlu.
Fadlu anaweza kaa Kiswahili ajui. Niambie bana, nakuomba Fadlu, nakuomba timu umeitengeneza wewe hii.
Ndio.
Unapoondoka wewe unaiacha hii timu. Kama ni pesa bwana Mo, muongezee pesa. Nitajua nini kingine nitakachokiongea ukiweka hadharani ni siri.
Bana, huyo ndio mzee wetu Mzee Saidi. Umepata kumuona vizuri.
Mzee wa kufumua.
Mzee wa kufumua. Mzee Saidi bwana.
Watawafumua, watawafumua.
Watawafumua. Lakini Mzee Saidi ametrend kwa vitu vingi.
Yule
Sio Fernandez Mavambo mama. Ni Mavambo. Unaposema inatakiwa unakaza mama. Sema Mavambo.
Bwana.
Na sasa umemsikia.
Mimi nimemsikia.
Mzee Saidi analalamika juu ya kocha Fadlu kuondoka.
Ndio.
Na anasema kocha Fadlu akiondoka wao si chochote, si lolote, na ubingwa wasahau.
Na ubingwa wasahau. Ila mimi nimempenda hapo aliposema kwamba wakitaka asiondoke wampe nafasi.
Wanikutanishe mimi Mo na kocha Fadlu.
Hawataondoka.
Na nikikutana naye watu wananidharau ujue. Watu wanaona nimechanganyikiwa ujue. Lakini nikikutana naye watasema yule mzee amelala pale anaumia. Nikikutana naye mimi tutazungumza vizuri na hataondoka watu wataamini.
Afu anaongea huku anagaragara.
Mzee Saidi kazimia. Mzee Saidi anagaragara chini kusikia Fadlu anaondoka.
Bwana.
Nani alimpa taarifa hizi Mzee Saidi? Kwa nini alimpa taarifa Mzee Saidi za kuumiza namna hii?
Bila kumwandaa kisaikolojia.
Angemwandaa kisaikolojia. Mzee Saidi anakubali sana uwepo wa Fadlu pale Simba.
Kabisa.
Leo hii mnakwenda kumtisha mzee wangu.
Wamemchanganya. Wamemwathiri kisaikolojia.
Kisaikolojia ujue.
Kabisa kabisa.
Wamemuumiza Mzee Saidi.
Kabisa kabisa. Hem, tusikitike kidogo. Hii ni balaa.
Hatari.
Ni hatari mno.
Hatari.
Sasa sijui itakuwaje. Kwa hiyo ina maana subiri kwanza. Ina maana Simba wamefungwa mara 4.
Yes.
Fadlu akiwa kocha.
Kocha.
Hem, tusikitike kidogo.
Unajua Simba wamefungwa mara 6 mfululizo.
Ndio.
Lakini kwenye hizo mara 6 mara 4 kocha ni Fadlu ambaye mzee wangu anamtetea abaki. Kwenye hizo mara 4 Simba amefungwa mara 12, yani mabao yaliingia kwenye wavu kwenye hizo mechi 4. Mabao 12. Kocha akiwa nani?
Akiwa Fadlu.
Fadlu huyo huyo hajaifunga Yanga hata goli hili.
Hata goli moja.
Kwenye hizo mechi 4.
Tusikitike kidogo.
Umeona? Lakini bado anaambiwa abaki.
Huu ni mtihani.
Lakini sasa Fadlu Davids huyu kuondoka kwake bwana kumekaa kimkakati zaidi.
ndio ndio
Sasa mzee Saidi yeye amelalamika.
Ndio.
Hajui kwa nini kocha anaondoka.
Ndio.
Sasa sisi hapa tunawapa sababu nzito za kocha
ndio kuondoka.
Nisikilize Mapunda.
Mimi nakusikiliza.
Kwa mujibu wa vyanzo vyangu.
Ndio.
Vya uhakika kweli kweli.
Ndio.
Mwalimu Fadlu haondoki Simba kwa sababu ya ofa kubwa.
ndio
Hapana.
Bwana.
Hapana.
Mwalimu Fadlu alivyoifikisha Simba hatua ya fainali kombe la shirikisho Afrika, timu nyingi barani Afrika zilimulika na zilituma ofa nyingi kweli kweli.
Ndio. Ndio. Zilimtaka kabisa.
Simba walikaa naye mezani, wakamwambia, vipi mzee wetu, Unataka nini wewe?
Ndio. Unataka nini? Ndio.
Akasema naitaka Simba, kwa maana watu wake ni wakarimu,
Ndio. Ndio.
wamenipokea vizuri na wananipa morali ya kuendelea kuipambania hii klabu.
kabisa, Ndio.
Na niko tayari tupambane, lakini nipewe uhuru wa kusajili wachezaji ambao watanipa mataji msimu unaofuata.
Eh bwana,
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri mno.
Fadlu Davids akashusha pressure, akawekwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kifuatacho ITV ni kwamba baada ya Fadlu kutaka kusajili, akawa ana suggest majina ya wachezaji kusajili,
Ndio. Msimu Ndio. Ndio.
lakini alikuwa hayafanywi kwa haraka.
Ndio.
Fadlu alizungumza na mchezaji Musa Balakonte ambaye kwa sasa yuko Young Africans.
kabisa, Ndio.
Lakini kashindikana kwa sababu pesa ilikuwa inatakiwa ni nyingi.
Ni nyingi. Simba wakachungulia.
Simba wakachungulia kaona hapana. Young Africans akaja nyuma, akapiga comeback yake ya maana, akamchukua Musa Balakonte.
Ikawa
Unanipata vizuri eh?
Twende.
Mwalimu Fadlu akasema sio kesi.
Ndio.
Mwalimu Fadlu alimtaka Lassine Kouma, akasema basi niletewe namba 8 ya boli.
Ndio. Ndio.
Fabrice Ngoma si anaondoka, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kuna namba 8 ya boli naitaka kutokea Mali.
Ndio.
Akaipointi vizuri kweli kweli.
Lassine Kouma.
Lassine Kouma kijana huyu.
Ndio.
Yanga akatoka nyuma, wakaenda kufanya
waka come back.
Unanipata vizuri?
Na kupata vizuri mno.
Ngoma ikuishia hapo.
Ndio.
Unamjua mwingine nani nikupe mtego? Nani mwingine?
Kwa Tanzania au nje ya Tanzania?
Nje ya Tanzania.
Nje ya Tanzania. Ni nani huyo mwingine?
Kwa Tanzania.
Sio Celestine Ecua kweli huyo? Ecua naye na Si alikuwa amemtolea macho?
Celestine Ecua. Sasa Fadlu akamwambia namtaka pia Celestine Ecua.
Ecua. Bwana.
Yule winga atanifaa kweli kweli. Lakini mwisho wa siku
watu
unanipata vizuri? Akasema basi turudi Nyumbani.
turudi basi kitanzania, Tanzania. Ndio.
Kumbuka Fadlu alidua ile mambo ya X Factor sijui.
Nasema na feli kwa sababu nakosa X Factor player.
X Factor player. Ile kauli ina maana kubwa sana. Lakini kumbuka kwenye press zake Fei nani Fadlu alisema nikisajiliwa Faisal nitawaletea makombe.
ndio Bwana, namba 10.
Alisema Nikiletewa nani?
Faisal Salum Fei Toto Zanzibar Finest.
Mwisho wa siku
Bwana.
Unanipata vizuri?
Na kupata vizuri mno.
Kocha wachezaji wa asilimia kubwa waliowataka yeye hawakusajiliwa na klabu.
ndio Nasikia hata Edmund John naye pia Alikuwa kwenye rada zake
alimtaka pia Edmund John. Hakusajiliwa na klabu. Lakini kuna wakati alimtaka hadi Mligo. Ilikuwa alimanusura pia amkose.
Hiyo akauma meno kweli kweli.
Hii akasema hii hapana, hii tutatoana roho. Hii tutauana, hii tutaumizana.
Huyu mliomtambulisha, mliomsainisha.
Mimi simtambui.
Hapana.
Akaongea na Mo, akayamaliza akaletwa. Sasa wakati ule ndio kidogo akachochea bifu na viongozi wengine wa klabu.
Mligo.
Wakati anakuja Mligo.
Alikata mrija.
Ndio chaguo lake sasa hiyo, hakukuwa na 10% ya mtu.
Mbona hapo unapapita tu?
Si ndio maana nakwambia alikata mrija fulani.
Ewa,
Wakakata mrija.
Yani ule mrija ulikuwa unatambaa kwenda sehemu fulani, afu akaenda na mkasi wake.
Unanipata vizuri? Sasa iko ndo kikamponza.
Ndio.
Unajua hata kuna wazee wangu wale kina mzee Mangia. Wale ambao wanafanya nao interview wale wanafanya wamenyoka.
Ndio.
Wakinyoka wale wanakatia watu nini?
Mrija.
Sasa tuwapendi hivyo vitu.
Kabisa.
Ndio maana mzee Mangia kuna siku ashapelekewa tagi la watu.
Ndio.
Niende kumtafuta vipi mzee, mbona unaonekana kimbelembele kwenye nchi za watu?
Unataka kukata watu
Mzee wangu alikula nyoya. Hakuonekana. Na sijajua nikipata nafasi nitamuuliza alirudi nyumbani baada ya muda gani.
Bwana.
Alikula nyoya. Unanipata vizuri eh?
Ile ndo unafuatwa. Unaambiwa hebu leta simu yako hapa, usimpigie atakuja mwenyewe.
Usijali.
Hebu leta simu yako ilete hapa.
Atakuja mwenyewe.
Tunamsubiria tu.
Mzee Mangia machele akamcheza hajarudi nyumbani. Kwa sababu gani? Alitaka kuingilia ugari
wa watu.
Ndivyo ilivyo kwa Fadlu. Baada ya pale Fadlu akagundua na akaambiwa plani ya timu kwamba timu sasa hivi haina pesa ya usajili kwa asilimia kubwa, kwa sababu tumepoteza pesa kwenye project ya msimu uliopita.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huu kweli, kama hutaki usisikilize. Unanipata vizuri
Ndio, ndio. Kwamba tuliwekeza katika msimu uliopita.
Msimu project yetu haikutupa nini?
Haikutupa faida yoyote.
Matunda. Kama project yetu haijatupa matunda, hatuwezi kuwekeza tena pesa kwa project mpya.
Ndio. Ndio.
Lazima tutumie gharama ndogo kupata wachezaji wenye uwezo mkubwa ili wasituumize.
Katika uchumi. Okay.
Na ndio maana wachezaji wa Simba kwa sasa wana mkataba wengi wa miaka hii
Ndio. miwili miwili,
lakini ukiangalia mkataba ambao uko hai ni mwaka huu, huku asilimia kubwa ikiwa imekuja kwa nini?
mwaka mmoja,
Kwa mkopo ama kwa makubaliano maalum. Unabisha?
Kuna wengine hivi
Unabisha? Nikupe sajili zilizosajiliwa Simba msimu huu. Unabisha?
Hebu nipatie.
Unamfahamu golikipa wa Simba?
Nani sasa? Wa sasa
Yule kijana Kuna kijana ambaye sasa hivi yuko nani?
mpya au Yakubu?
Yuko JKT Tanzania.
Ali Salim.
Yuko wapi sasa hivi?
Yupo JKT, ameenda Dodoma nafikiri.
Ameenda Dodoma, eh? Yule aliondoka kwa sababu ya kumpisha nani?
Yakubu.
Yakubu kutoka JKT Tanzania pamoja na Wilson Nangu.
Ndio.
Hii dili ilikuwa kubwa sana.
Ndio.
Na ilileta shida sana kwa sababu JKT walikuwa wanawatoa wachezaji kwa malikauli, wachezaji walikuwa wanataka project ya Simba lakini sio kwa ajili ya pesa.
Ndio.
Kumbuka kuna kipindi mpaka JKT Tanzania walikuwa wanaposti kwenye account yao.
Ndio.
Wamepata vizuri eh?
Ndio.
Ili dili ilikuwa halina hela. La kwanza hilo. Nakupa. Ndio maana dakika za jioni kabisa Simba alihusishwa na Nangu pamoja na Yakubu kabla ya msimu kuisha.
mapema sana Yeah.
Lakini dirisha inakaribia kufungwa, wachezaji wanakuja Simba.
Ndio.
Umenipata eh? Sawa.
Hiyo ya kwanza
Tunakuja kwa beki Rushine.
ya pili. The Rock.
Umenipata vizuri?
Kutokea Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Mwalimu akasema kama klabu haina pesa nzuri usajili wa wachezaji kwa sababu project ya kijana imekufa, basi tuwekeze nguvu kwa huyu beki tukamchukua kwa mkopo kwa sababu hayuko kwenye plani ya nini?
Ndio. Ndio. Ya mwalimu.
Ya mwalimu wa Mamelodi.
Achezi.
Wakamchukua kwa nini?
Kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Hiyo ni sawa, twende nyingine.
Unanipata vizuri eh?
Sawa.
Ikaja kwa mwamba anaitwa Suleiman Mwalimu.
Ndio.
Ametoka Wydad Casablanca.
Ndio.
Ana mkataba muda mrefu.
Ndio.
Amekuja Simba kwa nini? Kwa mkopo.
Mkopo. Kwa hiyo nayo ni
Mkopo wake ni kwamba walikubaliana tu Simba atoe kama milioni 200 za Kitanzania.
mshahara Ndio.
Lakini pia wewe anamlipa mshahara Suleiman Mwalimu kwa kipindi chote ambacho atacheza ndani ya Simba.
Kwa asilimia 100.
Yes.
Ndio.
Uonao ni nini?
Ni mkopo. Sawa.
Bado tuendelee? Sawa. Tunakuja kwa Soa.
Jonathan. Sawa.
Ni makubaliano na Simba yenyewe imethibitisha kwenye akaunti yake rasmi ya Simba.
Ndio, makubaliano. Hiyo sasa ndio inakuja makubaliano maalum.
Makubaliano maalum kati ya Simba na mlezi wa Singida.
Yes. Ndio.
Sio, unanipata vizuri?
Kabisa.
Aka inatosha. Inatosha.
Sawa, sawa.
Unanipata? Kwa hapo unapata jibu ya kile ambacho tumekionyesha kwamba hiyo ndio hali nini ilivyo.
Hali halisi.
Kwa hiyo kiuhalisia unapata picha kwamba Mwalimu Fadlu hakuhusika kwa asilimia 100 kwenye usajili.
Ndio. Ndio.
Ila naye alikuwa anajiingiza kuonekana ameingia humo kwa sababu viongozi washampa uhalisia, naye akasema okay, sio mbaya.
Basi naishi kwenye uhalisia.
Naishi kwenye uhalisia na wacha nitafute wachezaji ambao wenye uwezo sasa. Ndio ilikuwa baadhi yao walikuwa anawapointi yeye. Ndio maana hata leo ingizo la mtu kama Soa ndani ya Simba sio pendekezo la Mwalimu Fadlu.
Ndio.
Tunamaliza. Lakini sasa kilichokuwa kibaya,
Ndio.
kocha anajua uhalisia na viongozi wanajua uhalisia.
Ndio.
Baada ya gemu ya Simba na Yanga watu wanamwataki yeye.
Simba na Yanga
akala kidude chuma moja, 90 dakika zimetamatika. Umeona vizuri eh?
No.
Chomoa chomoa na wewe.
Eh bwana, dakika ya 54.
Chomoa chomoa na wewe. Chomoa chomoa na wewe. Mpira umekwisha.
Kwenye scoreboard inasoma mara ya 6 mfululizo.
Sasa hapo ndio utata ulipoanza. Baadhi ya viongozi wanamlaumu Fadlu, wanamnyosha kidole Fadlu. Lakini anajua sasa nini ndio watu kunikingia kifua kwa sababu nyinyi mnajua uhalisia.
Ndio.
Mbona inakuwa hivi?
Ndio.
Hiko cha kwanza. Ndio maana nikakwambiaje, sio kwamba Simba wanashindwa kumlipa Fadlu ndio anatakiwa aondoke Raja. Kuna yani hii dabi ndio inamfukuzisha Fadlu.
Kwa hiyo kumbe X factor ni Simba na Yanga.
Yes.
Yanga kumwadhibu Simba.
Yani Yanga kama vile anamfukuzisha.
wakati Fadlu akiwa kocha mara 4.
Yeah.
Na kati Fadlu hajawahi kuifunga Yanga hata goli moja toka awe mwalimu mkuu katika kikosi cha Simba.
Kabisa. Mbaya zaidi, Fadlu sasa hivi anashindwa kuhimili pressure kutoka kwa wanachama na mashabiki wa Simba. Kina mzee wangu Mangaya ndio wenye Simba yao.
Kabisa.
Anatuma message ngumu mno kwa kocha Fadlu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ngumu mno. Fadlu toka ile dabi hana raha, hana raha hata kidogo toka ile dabi pigwe.
Kwa huyu mzee Saidi tumwambie au tumkaushie?
Ndio tunamwambia hivyo. Tukimkaushia itakuwa sio sawa. Ndio tunamwambia kwa nini Fadlu anaondoka.
Kwa hapa
Chanzo ni mashabiki wenyewe.
Kwa hapa tunamjazia pia nondo hata akipata nafasi kweli ya kuongea nao akiwa na Mo pamoja na Fadlu, basi ABC awe nazo pia uhalisia ulivyo. Da, ila mzee Saidi huyu mimi namuonea huruma kweli.
Mzee Saidi kazimia bwana. Mzee wangu kazimia. Si umemuona pale nilikuwa nazungumza kazimia. Mzee analia.
Sasa sijui kulikuwa na ndoo ya maji pembeni pale.
Mzee analia ujue kuna jambo.
Ukiona mtu mzima mama
analia mbele za watu
ujue kuna jambo.
Mzee wangu kalia leo. Unanipata vizuri Mapunda?
Hiyo ni hatari.
Sasa hii pressure imekuwa kubwa kwa Fadlu. Na ndiyo sasa kaona achukue nini? Hatua awaachie Simba yao. Mondo akamwambia chonde chonde, baki kwanza, iongoze timu kimataifa, tuyazungumzie yaishi. Lakini shida sio ofa, na shida sio kwamba Simba inashindwa kumlipa. Shida kuna mambo
Ni Pacome shida ni Yanga kuifunga.
Alafu pia shida mashabiki wanamwataki sana na kumshambulia, wanamnyima, anashindwa kuidhibiti ile pressure ikiwa anajua yeye hana hatia yoyote.
Okay. Ukweli unajulikana.
Yes. Umenipata vizuri eh?
Mimi nimekupata vizuri.
Bwana, sisi tuishie hapa.
Basi.
Bana sawa, mimi naitwa Cisco. Nikupongeze wewe ambao umetufuatilia vizuri kweli kweli sako kwa bako, lakini nikukumbushe tu kwamba nguvu kubwa tulikuwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Fika kiwandani tukupatie bati original, warranty miaka 10 kwa shilingi 22,000 tu. Utachagua wewe unataka bati yenye migongo midogo ama migongo mipana, lakini itabidi uchague wewe unataka ya rangi gani kwa shilingi hiyo hiyo 22,000 tu. Sisi ndio sisi. Tunakupa bati, tunakupa misumari, tunakupa usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Mimi naitwa Cisco, nimezungumza naye hapa Stephen Mwana wa Mapunda, nyuma ya kamera Ali Bido, Zela Tabata Kimanga. Kwa pamoja tunasema tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.